Moja kati ya stori ambayo ilizungumzwa sana katika mitandao ya kijamii ni malalamiko ya Kayumba ambayo alilalamika kuhusiana na kudhulumiwa pesa zake na msanii Rayvanny, ambapo alielezea vizuri sana katika ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba yeye ni msanii mdogo ambaye hayupo kwenye management yoyote ile. Sasa anashangaa mtu kama Rayvanny kuto kutimiza makubaliano ambayo waliyapanga kuyafanya, na hii ni kutokana na kutaka kuachia albamu yake ambamo mule ndani moja kati ya nyimbo alishirikishwa Rayvanny. Sasa katika masuala ya kuandaa nyimbo nini, aliambiwa atafute milioni 7. Sasa jambo ambalo akatafuta na akaitoa ile pesa kutokana na maelezo yake, na aliposti na vithibitisho kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba Rayvanny ameshirikiana na mtu mwingine katika kuhakikisha kwamba amemdhulumu pesa hiyo Kayumba. Sasa siku ya leo Kayumba ameonekana amelifikisha jambo hilo katika sehemu husika kabisa, ambapo ameposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa hapo na Mwana FA mlezi huyu, ambapo akaandika "Napenda kutoa shukurani kwa Wizara ya Sanaa kwa sapoti ya msaada niliyopata kutokana na changamoto niliyopitia. Siku ya leo nimepata wito kutoka kwa Mheshimiwa Naibu Waziri Mwana FA kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambapo tumeweza kuzungumza na kupata muafaka wa namna nzuri ya kufanikisha kupata haki yangu. Nashukuru shabiki zangu na wote mnaozidi kutetea industry ya Bongo Flava kwa ujumla." Alafu akaweka na emoji za kushukuru, alafu akamalizia, mpaka sasa mambo yote tumeikabidhi serikali yetu sikivu, Wizara ya Sanaa. Sasa jambo hili limefika kwa falsafa baba Mwana FA ambaye amelipokea jambo hilo kwa mikono miwili na kusikiliza changamoto hiyo na kuahidi kulifanyia kazi kama ambavyo Kayumba amesisitiza kwamba jambo hilo lipo serikalini. Comment ni nyingi sana kufuatia jambo hili, na kimsingi Kayumba alisema si kwamba anasema kuwadhalilisha Rayvanny pamoja na mwenzie, hapana, ili tu apate haki yake, ikiwa ni moja kati ya njia pia ya kupeleka ugali wake pia mdomoni. So mimi ni Tifa TK, jambo la Kayumba limefikishwa sehemu husika, sehemu ya serikali, kwa Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo kwa Mwana FA, bila shaka litafanyiwa utatuzi kumsaidia kwa kile ambacho anakitaka. Langu jina ni Tifa TK, I'm out.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.